Ikiwa imebaki siku moja kuzindua rasmi mradi mkubwa wa treni ya kisasa ya umeme ya SGR mkoani Dodoma, mkuu wa mkoa huo Rosemary Senyamule amewahakikishia wageni na wananchi wa mkoa huo usalama wa kutosha katika tukio hilo la uzinduzi na kusema kuwa mkoa kupitia kamati yake ya ulinzi na usalama umejipanga kikamilifu ili kuhakikisha tukio hilo linafanyika kama ilivyokuwa imepangwa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo hili liwe halisi. Watanzania walikuwa wanasikia treni ya mwendokasi, sasa kwa utashi wake yeye amekamilisha na sasa hivi tunaona treni inasafiri. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe shime kwa wana Dodoma, tujitokeze kwa wingi, lakini niwakaribishe Watanzania wengine mikoa iliyo karibu na Dodoma, tuje kwa pamoja tumpongeze Mheshimiwa Rais na tumwambie asante siku hiyo maalum kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo historia yake itarudia, lakini haitakuwa tena kama hii. Sisi tunaanza na historia sifuri ya mwendokasi. Wakifanya wengine watasema hii ni mwaka wa 5 tangu treni ya mwendokasi imeanza, lakini sisi tunaanza na sifuri. Tujisikie fahari kuwa sehemu ya historia hii. Sisi pia mkoa wa Dodoma tumejipanga kwa sala la usalama. Tunajua siku hiyo kutakuwa na watu wengi wageni kutoka nje na ndani ya nchi, lakini maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Tuhakikishie mkoa wa Dodoma tumejipanga kwa ajili ya usalama, ili kila anayekuja hapa aje kwa lengo alilolijia la kuimarisha amani na utulivu wa mkoa wetu wa Dodoma, ili tushuhudie jambo letu la kimkakati na warudi salama wanakotoka. Tumeandaa shamra shamra zingine za kawaida, usafiri na vitu vingine ambavyo tunavifahamu vinakuweko katika sherehe hiyo. Kwa hiyo usipange kukosa, wanasema vijana, siku hiyo ni siku ya pekee, ni siku ya historia ambayo tutaendelea kuisimulia katika historia yote ya maisha yetu. Na sisi tuna kauli mbiu inasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Hakika treni ya mwendokasi imeifaharisha Dodoma na itaendelea kuwa fahari ya Watanzania.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa wa Dodoma ameweka bayana fursa mbalimbali za kiuchumi zitakazopatikana mkoani humo kupitia mradi huo.
Faida tutakazopata sisi mkoa wa Dodoma, jinsi tulivyojipanga kuitumia, ni faida za kiuchumi, ni faida za kijamii, na ni faida ya mtu mmoja mmoja, na ni faida pia za kiserikali kwa maana ya serikali ya mkoa na taifa kwa ujumla. Kwanza, tunazo faida za mtu mmoja mmoja, kupunguza muda ataotumia kusafiri, kwa kuweza kutumia muda huo kwa shughuli nyingine za kujiongezea kipato. Tunafahamu kuwa kwa magari ya kawaida, kwa mabasi, watu wamekuwa wakisafiri kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam kwa muda usiopungua masaa 8 na kuendelea. Lakini kwa treni hii watu wameshasafiri, tumeona wametumia masaa 3 mpaka 3.5. Kwa hiyo tunayo masaa 5 takriban ambayo mtu anaweza kuyatumia kwa shughuli nyingine za uzalishaji mali. Hayo ni mapinduzi makubwa, kama ambavyo wahenga wamekuwa wakisema muda ni mali. Lakini pia tunazo faida za kiuchumi. Sasa hivi sisi mkoa wa Dodoma tunaendelea kutumia treni hii kwa kufanya biashara. Watu wanaoenda Dar es Salaam asubuhi, anaenda na mzigo wake na maboksi ya zabibu. Nasikia walisema hamna mashangazi kaja hapa, lakini wanapaki vizuri zabibu, wanaenda Dar es Salaam wanauza, na jioni anarudi akiwa na package yake ya fedha. Lakini mtu anaenda kufuata mzigo Dar es Salaam, alikuwa anatumia masaa apaondoke leo usiku akafanye shopping kule, arudi tena kesho jioni, ni siku mbili napotea kwa ajili ya kazi moja. Sasa hivi ataondoka na treni ya asubuhi kwenda kule Dar es Salaam kama mkoa wa biashara, atanunua bidhaa anazozitaka, atapakia kwenye gari, zinaporudi na magari kwa sababu ni nyingi, yeye atapanda treni, atakuwa amesharudi na tayari ataendelea kufanya biashara.
Mradi huu wa treni ya kisasa ya SGR unatarajiwa kuzinduliwa rasmi kesho kutwa Alhamis na Rais Samia Suluhu Hassan hapa mkoani Dodoma, ambaye anatarajiwa kusafiri akitokea mkoani Dar es Salaam kuja Dodoma kwa kutumia usafiri huo kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa mradi huo. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital.